Mimi niliambia nyinyi, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu kwa mwanamke ambayo inaweza ni confess hadi ni fall in love. Hata kuwe simjui, akuwe nimemjua, hata kuwe si kuwa na any makosa ambayo naweza tafutwa. Hakuna siku msichana atani confess hata niingia kwa box, unless mimi ni malaya. Unajua malaya ndio wanga wasichana wanawa confess hadi waingie kwa box. Hata girlfriend yangu, hata girlfriend yangu nikimzoea, najua reaction zake kama ni unajua ukizoea mtu umejua reaction zake, unajua venye ana behave, character, kila kitu umejua. Sasa kama uko hapo nje uko na girlfriend ama boyfriend na uone siku moja amekuuliza kitu ambayo hajawahi kukuuliza, kitu ambayo imekuwa weird weird, be careful. It's either you are being trapped with someone ama anataka kukumaliza. Unaweza pata girlfriend yako, hey, wa Tanzania watatupiga, watapiga. Mimi sitaki Tanzania apige hawa watu. Oi, napiga nje. Oh, la, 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 la. Eh, eh, eh. Ah, la, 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 la. Ati kue saa 7 mchana amenipigia simu nataka kuja kwa nyumba na kumiss, na nimekuwa na yeye hapo mchana, nimekuwa na yeye hapo usiku. Nataka napigie simu saa 7 ati na kumiss, nataka kuja unipe. Nasema hapo siji, na hiyo siku sikuji kwa hiyo nyumba for one month, naenda kabisa. Manake hiyo ni kitu weird, kitu ambayo sijaizoea ukisema. So sometimes mimi kama huyu OCS, yeye alikuwa amejua vizuri anatafutwa, alikuwa amejua vizuri anatafutwa. Tena msichana anamwambia namba yako nimepata Facebook na nakubali tu. Umeenda matako, Mungu uliweka nini kwa matako? Mungu uliweka nini kwa matako ya mwanamke? Mungu uliweka nini kwa nyasi? Mungu ulimwaga sukari kilo ngapi? Mungu, hii kitu na confuse watu. Mungu, Mungu ya ye. Acha I swear. Nikiona yule bibi wa OCS anaongea kila kitu kwa sababu yeye mwenyewe amejua maisha yake iko hatarini. Lakini let me tell you, huyu mama mnamfuatafuata, huyu mama, huyu mama, huyu mama, kitakuja kuramba nyinyi tena, mtaingia tena kwa kesi nyingine kali zaidi, maanake huyu mama atapotea na mtamtafuta. Mimi venye Dave alisema pale, tuwache tu hizi mambo, aachana na hizo mambo, afanye kazi zingine. If it is a matter of kuanika watu, tafuteni majournalists awanikwe na wale hawajui. Sasa aenda kidnap wakina wale wa Citizen kama wataweza. Aenda kidnap Stephen Letoo, aenda kidnap Mugambi James, aenda kidnap Yvonne, aenda kidnap kule Nuru Hassan, Lulu, sijui Lulu Hassan. Hiyo kitu achana nini nayo, achana nini na hiyo kesi. Hiyo ndio ombi langu, naomba nyinyi muache hizo macases. If it is a matter of kufollow hao watu, nyinyi Tafuteni media station apeleke hizo jambo mbele. Kama unataka kuanika watu, lakini kama unataka kuangalia hao wenye unataka kuwafuata fuata fuata, itakuja kuramba nyinyi. Hiyo sio tafadhali, itakuwa hivyo. Fred, we love you. Acha hiyo kesi. Na mahali huko unafanya kazi, kuwa sana makini. Kuwa makini mahali unafanya kazi. Sasa hii watu watakuja, watajifanya, watakuacha hadi usahau hiyo kesi iliisha, alafu wanakuja kukuua. Boom! Ghafla. Either kwa chakula, either wafuatilie mahali unaishi, manake hawajakufa. OCS bado ni yule yule. OCPD bado ni yule yule. Kibet ni yule yule. Bravo ni yule yule. Hao watu hawajakufa. Watakuacha uache, watakuacha kuacha hadi mambo itulie, hadi usahau. Wanakuja wanakumaliza. Simply watakumaliza simple. So mahali huko unafanya kazi, you need to be very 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 much careful. Unafaa kuwe macho. Otherwise, my good fans, don't forget to subscribe to this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye.